Al-awsafu alhamidatu lilmar'ati salafiyati rashida. Hizi ni sifa nzuri kwa yule mwanamke wa kisalafi, mwanamke mwema, mwanamke ambaye anatamasak, anashikamana na kitabu Allah na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Mwandishi wa makala hii fupi anasema fahadhihi warakatun qalilatun, hizi ni karatasi chache mno. Jamaatu fiha ba'dha sifati almar'ati salafiyya, nimekusanya ndani yake baadhi ya sifa za mwanamke wa kisalafi. Wasamaituha al-awsafu alhamidatu lilmar'ati salafiyati rashida. Mwandishi wa warakati hizi chache si mwingine bali ni Abu Najia Salim, Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi. Anasema i'lam, elewa, fahamu, jua, tambua, anna almar'ata salihata salafiyya, hakika mwanamke mwema wa kisalafi, min khairi mata'i dunya, ni starehe bora ya dunia, ni starehe nzuri mno ya dunia. Wadalilu hadithu Abdillahi bin Amri, na ushahidi ni hadithi ya Abdillah ibn Amri an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah, swala na salamu za Allah ziwe juu yake. Anasema inna dunya kullaha mata'un, hakika dunia yote ni starehe. Wa khairu mata'i dunya, na starehe bora ya dunia, almar'atu salihatu, ni mwanamke mwema. Rawahu an-Nasai wa sahahahu al-Albani rahimahullah, ameisahihisha hadithi hii al-Imamu Albani, Allah subhanahu wa ta'ala amrahamu. Qala al-allamatu Muqbilu Alwadi'i rahimahullahu ta'ala, pia amesema mwana wa chuoni Muqbilu Alwadi'i, Allah mtukufu amrahamu, An-nisa'u salafiyatu aghla min adh-dhahabi al-ahmar. Anasema Sheikhuna Muqbilu rahimahullahu ta'ala, wanawake wa kisalafu wana thamani kubwa mno, wana thamani zaidi kuliko dhahabu nyekundu. Allahu akbar! Hao ni wanawake wa kisalafia, wanawake wema, wana ladhatul ladhidha. Allahul musta'an, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Qala Sheikh Abdurrahman Muhyiddin rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikhuna Abdurrahman Muhyiddin, Allah amrahamu, amesema almar'atu salafiyatu kal almasi, mwanamke mwema wa kisalafi ni kama almasi. Naam. Kule Alama Muqbil yeye alisema kuliko, yani anathamani mwanamke mwema kuliko dhahabu nyekundu, lakini Abdurrahman Muhyiddin yeye anasema ni kama almasi. Angalia namna mwanamke mwema anavyopewa sifa zake nzuri kebe kebe. Allahul musta'an, Allahu almusta'an. Kadhalika qala al-allamatu Muqbil al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala, amesema mwana wa chuoni huyu Muqbilu al-Wadi'i, Allah mtukufu amrahamu, almar'atu salafia, mwanamke wa kisalafi, yule mwanamke mwema mzuri, tatamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulillahi, ni mwenye kushikamana anytime every day.
Ni mwenye kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume wa Allah, fi hududi ma tastati, kadiri yawezavyo katika mipaka, anaishi ndani ya mipaka. Ala fahmi salafi salih, tena anasimama juu au katika ufahamu wa wale wema waliotangulia. Naam, na lazima tukielewe kitabu cha Allah na sunna za mtume wake kwa ufahamu ule ambao kwamba walielewa maswahaba, kwa ufahamu waliouelewa nani? Maswahaba, maswahaba wa mtume wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala awawie radhi. Na miongoni mwa sifa za mwanamke mwema, mujahadatu nafsiha ala taati zawjiha, anapambana na nafsi yake juu ya kumtii nani? Mumewe, fil ma'ruf, katika yale ya kheri, katika yale mema, kwa sababu hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Inda wujudihi, tena anamtii mumewe anapokuwepo, wa ghiyabihi, na anapokuwa hayupo. Wa dalilu qauluhu tabaraka wa taala, na dalili ni ushahidi wa maneno ya Allah pale aliposema arrijalu qawwamuna ala nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allahu. Mahallu shahid fasalihatu qanitatun hafidhatun, hafidhatun, hapa ndo mahallu shahid, lilghaibi bima hafidha Allah. Kadhalika qala al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam al-Baghawi Allah mrahamu, fasalihatu qanitatun ay muti'atun. Allah aliposema fasalihatu qanitatun, ay maana yake imemaanisha muti'atun, ni wale wanawake watiifu. Qala Qatada ibnu Diama, Qatada ibnu Diama yeye anasema Allah mrahamu, ay muti'atun lillahi wa liazwajihinna, ni wale wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na waume zao. Haya, qala al-allamatu Saadi rahimahullahu ta'ala, pia al-allama as-Saadi hayuko mbali na yeye anasema qanitatun hafidhatun lilghaibi ay muti'atun liazwajihinna, wana sifa ya kutii waume zao hata fil ghaibi, hata wanapokuwa hawapo. Tahfadhu ba'laha binafsiha wa malihi, anamuhifadhi mumewe nafsi yake na mali yake. Wazi. Wa hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, na katika hadithi ya Abi Huraira Allah muiradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha sallatil mar'atu khamsaha wa hasanat farjaha wa ata'at ba'laha dakhalat min ay abwabil jannati sha'at, pindi mwanamke atakaposwali swala zake tano na akaihifadhi tupu yake isipokuwa kwa mumewe na akamtii mumewe, ataingia katika mlango wowote wa pepo utakao. Hadithi hii rawahu Ahmad wa qala al-Albani hasanun li ghairihi. Wa hadithu Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, na katika hadithi ya Abdullah mtoto wa Umar Allah awawie radhi, baba na mwanawe, anasema wal mar'atu ra'iyatun, na mwanamke ni mchunga, ala baiti zaujiha, katika nyumba ya nani? Ya mumewe, juu ya nyumba ya mumewe. Wa hiya mas'ula, Na huyo mwanamke ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-Bukhari. Almar'atu salihatu salafiyatu hiya allati tasurru zawjaha, mwanamke mwema wa kisalafi. Haya, huyu mwanamke saliha, huyo mwema, atasaturu bilhijabi shar'iyya wa adamu tabarruji bizina, ana sifa ya kujistiri kwa hijabu ya kisheria. Na wadalilu qawluhu tabaraka wa ta'ala, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudinina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yurafna fala yudhaina wa kana Allahu ghafuran rahima. Al-Ahzab. Qala al-Imam Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Ibn Hazm Allah amraham, kama fil Muhalla bil Athari, anasema aljilbabu huwa ma ghatta jamii aljismi la ba'dahu. Jilbabu ni ile ambayo inafunika mwili wote na sio baadhi. Hiyo ndio jilbabi ya kisheria. Waqala Asma'u binti Abi Bakari, na amesema Asma mtoto Abi Bakari Allah muiradhi, kuna nughati wujuhana min arrijali, tulikuwa tukizifunika nyuso zetu tunapoona wanaume, yani sehemu za wanaume tunafunika nini? Nyuso zetu. Akhrajahu Ibn Khuzaima wa sahahahu al-Albani fi al-Irwai, na amesahihisha Imam al-Albani katika Irwaul Ghalil. Anasema miongoni mwa sifa za mwanamke wa kisalaf, alqararu fil baiti mushtaghilatan biibadati llahi ta'ala, anatulizana nyumbani kwake akijishughulisha na kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada mbalimbali, duna alkhuruji illa lidharurati, pasipo kutoka isipokuwa kwa dharura, wa hajatin shar'iyya, na shida au haja ya kisheria. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah mtukufu aliposema, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, na kaeni majumbani mwenu, wala tabarrajna tabarrujal jahili, wa aqimna salata, na simamisheni sala, wa atina zakata, na toeni zaka, wa ati'na Allah wa rasula, na mtiini Allah na nani na mtume wake. Qala al-Imamu al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala kama fi tafsirihi, amesema al-Imamu al-Qurtubi Allah mraham, kama ilivyokuja katika tafsiri yake, fi hadhihi al-ayati al-amru biluzumi al-baiti, katika hii aya ambayo kwamba imemlazimu mwanamke, yani imemlazimisha mwanamke atulizane nyumbani kwake. Wa qauluhu ta'ala, na kauli yake Allah mtukufu aliposema, hurum maksuratun fil khiyami, Suratul Rahman. Qala al-allamatu as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, ay mahbusatun fi khiyami lu'lu'i qad tahayyana wa a'dadna anfusahunna li azwajihinna wala yanfi dhalika khurujuhunna fil basatini wa riyadil janna. Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, min hadithi Abdullah bin Amri, katika hadithi Abdullah bin Amri radhiyallahu anhu, anasema la tamna'u nisaakumul masajida wa buyutuhunna khairun lahunna, msiwazuie wanawake zenu wanapotaka kwenda misikitini, lakini nyumba zao ni bora kwa wao kusalia nyumbani. Sahahahu al-Albani fil Irwa'i al-Ghalili. Wa qala al-allamatu Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu ta'ala, wa khairu hijabi al-mar'ati ba'da hijabi wajhiha wa jismiha bil libasi huwa hijabu baitiha. Anasema al-allama Abdullah Abdul Aziz huyo Anasema Al-Allama Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, wa khairu hijabi almar'ati, na hijabu bora ya mwanamke, baada hijabi wajihiha, baada ya hijabu ya uso wake, wa jismiha, na mwili wake, bilibasi, kwa nguo, huwa hijabu baitiha, nayo ni hijabu ya nyumba yake. Kwa maana atulizane kwake, atulie kwake, sihangaiki. Waqala al-allamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala kama fi silsilati an-nuri wal-huda, kama ilivyokuja katika silsila an-nur wal-huda, yajibu an ta'rifa al-mar'atu annaha khuliqat litulzima baitaha, ni wajibu mwanamke afahamu kwamba yeye ameumbwa na kulazimiana na nyumba yake, watakhdima zawjiha, na kumtumikia takhdima ni kuandaandaa, watakhdima zawjaha, na kwa ajili ya kumwandalia mumewe, waturabbia auladaha, na alee watoto wake. Adamul khuruji min baiti abiha au zawjiha illa bilidhni, asitoke katika nyumba aidha ya baba yake au mumewe isipokuwa kwa idhni, kwa ruhusa maalum. Wa dalilu hadithu bin Umar radhiyallahu anhuma, na dalili ni hadithi ya bin Umar Allah wa wiradhi, amesema qal idha staadhanakum nisaukum, pindi watakapowataka idhni wake wenu wanawake zenu, bilaili, usiku, ila almasjidi, kwenda msikitini, ila almasjidi, kwenda msikitini, fadhanu lahunna, waruhusuni, wakubalieni.
هي استقبلت رسالة.